Chibaba. Chibaba ndo nani mjomba unamjua?
Unaona bwana, tuondoke bwana hapa, nataka kujua
Msanii kutoka Mwanza. Kabla
Tutaondoka sisi.
swali.
hujaenda Niva. Wewe ni kwa mara ya kwanza mimi nakuona umekuja kwenye listening party ya Marioo. Sijawahi kukuona ukiwa kwenye nafasi kama hizi. Marioo ana nafasi gani kwako?
Kwanza naweza kujivunia kwamba mimi ni
Eh bwana, angalia hizi meki mpaka zinashika mjomba, tuondoke.
acha tu mjomba tuajibu tu.
Eh bwana, nyie mmerogwa nyie, mmepimwa akili.
Cha kwanza kabisa najivunia kuona kwamba Marioo alikuwa ni msanii ambaye sio jina lake Marioo. Mimi ndo Niva Super Marioo. Na mimi ndo msanii namba moja ambaye alivyotaka kutumia jina la Marioo baada ya ile movie ya Marioo kutoka, nilimwambia mimi na meneja wake kwamba mimi siwezi kukumind, litumie. Walivyoniambia bwana, naomba tulitumie jina la Marioo, nikamwambia mnaekaje AKA ni mwisho? Akasema mnaweka jina la Marioo TZ. Nikamwambia haya. Marioo ni mtu ambaye mimi hapa nilipo sina movie ya RJ, sina movie na Woya, sina movie na Wema, sina movie na Kajala. Je, wewe utawezaje kuiafford hii Marioo hii movie ili jina ukaliweza kuliendeleza? Akaniambia bro, mimi pia naweza nikapambana nikawa mkubwa bila kupitia WCB, bila kupitia King Kiba, bila kupitia lebo yoyote ile nyingine.
Mko na sisi au akili zenu mmeziweka?
Kutoka hapa hapa.
Na sio kwa ubaya kwamba ana beef nao, no. Dogo ametoka bila kupitia lebo ya mtu yoyote. Kama Niva alivyotoka bila kupitia lebo ya mtu yoyote. Najua kuna nathamini, natambua uwepo wa Ray Kigosi na RJ, ila sina movie ya RJ. Natambua na kuthamini uwepo wa movie ya wa kampuni ya Wema Sepetu, ila sina movie ndani ya kampuni ya Wema Sepetu. Natambua na kuheshimu ndani ya kampuni ya Irene Uwoya, ila sina movie ndani ya kampuni ya Irene Uwoya. Na sina nao movie, ila naitwa Niva Super Marioo. Lakini mimi leo najivunia miaka yangu 20 ya kwenye game, tangia Jumba la Dhahabu nimeisha, tangia Niva ameanzishwa kwamba kuitwa Niva, ambaye akaja kawa Niva Jumba la Dhahabu mpelelezi, ikaja Ikafe, ikaja Niva mzee wa gubu, ikaja Niva mzee wa kudokoa nyama, ikaja Niva tabu Koreana, ikaja Niva tabu kiboko, ikaja Niva Super Marioo. Na dogo amekuja na jina la Marioo TZ. Nimembariki na wala sikumlalamikia kokote, na nyinyi waandishi pia mashahidi, bali nikiwa nikihojiwa nasema namsupport dogo anaendeleza umario. Ni Marioo ambao hatudangi. Mjomba anajua. Sisi ndo Marioo ambao matajiri. Wanaka kutokaga Ulaya huko akija hapa wanasemaga
Wewe una gari ya kutembelea? Wewe unaangalia sura kama Zuchu, una gari ya kutembelea? Cheki sura chake, afya yake.
wakijaga hapa wanawake kutoka Uingereza mara wasema wamebakwa, mara wasema wameibiwa kwa sababu Niva akakataa kwenda Ulaya. Tanzania tamu. Mmesikiaga ile kesi pia hadi Shabweta kaingilia kati. Of course sisi ni Marioo kwenye kazi, Marioo kwenye movie, Marioo kwenye mziki, ila ni ma gentleman.
Okay.
Naitwa Niva Super Marioo, niko na mjomba wangu hapa mkubwa Beweju mwenyewe kabisa. Mjomba, unawaambiaje hawa kuhusu Marioo?
Nawapenda sana wote wamepimwa akili na waona. Jamani, taratibu basi wewe.
Bwana,
Jamani, mic
Wewe kesho unaenda
hebu rudisheni huko bwana. Kuna wasanii kutoka Mwanza mmewaoje hapa.
sawa, Niva. Tukimwangalia Marioo unamweka kwenye nafasi gani ya wasanii 2023?
2023 Marioo ni Chris Brown wa Tanzania wewe. Yule ni Chris Breezy.
mjomba una akili sana. Big up.
Yule ni Chris Breezy.
Niva ni kwa ulichokielezea hapa ni moja kati ya watu ambao wameshuhudia haso za Marioo.
Yeah.
Ina maana unapinga kile ambacho na ni mmoja ambao unapinga kile ambacho alikiongea Diamond kwamba alimfuata na kuingia WCB.
Sana. Jamani, Diamond mimi ni mdogo wangu. Yule nishamtabiliaga tangia tuko kwa Jaisiliki huko. Kama utakuja kufanikiwa na kashafanikiwa. Kondeboy pia nishamtabiliaga sana kuhusu mapenzi yake. Kwamba jamani hamtaweza.
Wataachana.
Mkawa na wameachana. Marioo huyu TZ ambaye mimi ndo jina langu na ndo jina lake. Mimi ndo kama Marioo mkubwa, yeye Marioo mdogo, yeye TZ, mimi super. Jamani Chris Brown wa Tanzania muacheni basi. Maana naona bado wasanii bwana wanatokaga Mwanza tena huko wamekuja pia wanatugomba.
Umemaliza mjomba. Eh bwana, hawa gombanishi mjomba, achana nao bwana. Hebu ondokeni, ondokeni.
Mjomba, kidogo tu, kidogo tu.
Eh bwana, oya, unajua sisi tuna sheria yetu anatusubiri.
Mimi natamani kumuuliza kitu. Natamani kumuuliza kitu Niva. Niva, uliposikia, hapana, simgombanishi.
Mnataka kutugombanisha sasa na wasanii. Kwa nini mnatuliza habari hizi?
Nataka nimuulize tu.
Wewe una mwenzio nyumbani kwako?
Ndio. Niva, uliposikia Diamond amezungumza ile kauli ya kusema yeye alitaka, Marioo alimuomba, ulimchukuliaje Marioo?
Mimi nilicheka tu.
Ulicheka kwamba ulijua pale kuna uongo.
Mjomba una akili sana.
Superstar pia na star wake.
Okay.
Kila star na star wake.
Ukimaanisha kwamba Marioo ni star wa Diamond.
Superstar na star wake. Wa Diamond. Yeah.
Kwamba kwa Diamond, Diamond ni mdogo, Marioo ni mkubwa.
No. Diamond ni star lakini pia naye pia na star wake. Kuna underground na underground wake.
Okay. Okay.
Msimgombanishe hawa watoto, waacheni.
Mjomba sana kelele huyo.
Ukaribu wa Niva na Uncle Doto, mnataka kuform kitu kama cha Mwijaku na Baba Levo?
We kuwa na adabu.
We tengua kauli hiyo. Mimi mwekezaji wewe.
Hawa watu kwanza iko hivi,
Wale vielele hawana pa kwenda, hawajui maisha wanaishia wapi.
Kwanza hapa sasa
Pangu pakavu tia mchuzi, unajisemea na zalamu amlamna ndi mwalimu wangu akini imo. Unanifanisha mtu mashavu kambwa Wema ule babalevo umelogwa ni. Hem, toka hapa. Toa maiki zenu.
Wana minyonyo vibaya mno. Tuondoke mjomba.
Achana, toa maiki zenu.
Wana minyonyo mpaka tunaenda kwenye show sasa.
Eh bana.
Moja.
Wameenda Dubai wale wameenda.
Dubai kufanya nini wewe Dubai jala la Tanzania? Watu wameanza kuuza kojongoo miaka hiyo, panzi balale. Wewe umelogwa nini? Nenda Dubai kaoshe vyombo. Wewe mtu, toka hapa.
Jamani inatosha mjomba, tuweze.
Gani? Wale si jinsia moja tu na mtoka hapa.
Alipelekwa.